Jina naitwa Salome Matias Mwingila, ni afisa kilimo wa kijiji cha Mwambiti kupitia mpango wa BBT. Niko hapa kwa ajili ya somo la mbolea hai. Tunaposema mbolea hai ambayo tunaitengeneza sasa hivi, mbolea hai hii tunaposema mbolea hai ni mbolea ambayo tunatengeneza kupitia malighafi za asili. Ni mbolea asili kabisa ambayo hatuchanganya na kemikali yoyote. Na hii mbolea tunatengeneza tunapata katika masalia ya viumbe hai. Tunaposema masalia ya viumbe hai ni kama vile majivu, ni masalia kutoka katika miti. Na pia kuna kinyesi cha ng'ombe kibichi, ni masalia kutoka katika wanyama. Na hii mbolea yetu ina virutubisho vikubwa vitatu ambavyo ni NPK. Tunaposema NPK tunamaanisha nitrogen. N inasimama baada ya nitrogen. Nitrogen yenyewe inasaidia katika uoteshaji wa majani katika zao letu la pamba. Pia kuna phosphorus ambayo inasimama P. Phosphorus inasaidia kuimarisha mizizi na shina katika mimea yetu hii ya pamba. Pia kuna potassium. Potassium kazi yake kubwa ni kuongeza vibaasha na vitumba katika zao letu la pamba. Tunaposema mbolea yetu hii hai ni mbolea asili. Tofauti yake na mbolea ya madukani, zile mbolea zinakuwa na kemikali. Na kemikali kama unavyojua, kemikali nyingi ni rahisi sana kuharibu udongo wetu ambao tuliokuwa nao kitumika kwa muda mrefu. Lakini mbolea yetu hii asili ni mbolea ambayo imegundulika inasaidia sana kuongeza uzalishaji na tija katika zao letu la pamba, tofauti ukilinganisha na mbolea ile ya madukani. Na kama tulivyosema, faida yake kubwa ni pia haina kemikali, ni mbolea asili kabisa. Katika kutengeneza tunakuwa na pipa yetu la lita 200 cha kwanza. Baada ya pipa yetu la lita 200 tunaweka maji nusu lita katika pipa ambayo ni lita 100. Tukishamaliza tunapima kinyesi cha ng'ombe kibichi kilo 40. Tunatumia kinyesi cha ng'ombe kibichi kwa sababu kuna wadudu ambao wanapatikana wanaosaidia kuozesha mbolea yetu ndani ya siku 10. Baada ya hapo tunapima chenga za mkaa kilo 5. Baada ya kupima chenga za mkaa kilo 5 ambayo yenyewe ina virutubisho kama carbon, potassium pamoja na phosphorus. Baada ya hapo tunachanganya kwenye pipa, tunakoroga. Baada ya hapo tunapima majivu kilo 5 pia, ambayo majivu tunapata NPK ndani ya majivu. Tunapima kilo 5, tunachanganya kwenye pipa letu, tunafanya nini? Tunakoroga. Baada ya hapo tunapima kilo 2 za chokaa. Kilo 2 za chokaa tunapima, tunachanganya kwenye mchanganyiko wetu wa mbolea hai katika pipa la lita 200. Baada ya hapo tunapima phosphate ya asili au natural phosphate, tunapima kilo 2, nao tunaichanganya katika pipa letu la lita ngapi? 200. Baada ya hapo tunapima, baada ya kilo 2 za phosphate ya asili tunaweka virutubisho vyetu vikubwa vitano ambavyo kuna zinc sulfate tunaweka ambayo ni gramu 100, tunaweka copper sulfate ambayo ni gramu 100 pia, tunaweka ammonium sulfate au magnesium sulfate ambayo pia ni gramu 100, tunaweka manganese sulfate ambayo nayo ni gramu 100, mwisho kabisa tunaweka boric acid ambayo ni gramu 50. Baada ya hapo tutaenda kupima lita 1 ya sukari guru au ya molasses au ya sukari ya madukani ambayo tunaipata, tunapima kilo 1. Tunachanganya katika mchanganyiko wetu huu wa mbolea hai. Tutakoroga vizuri. Baada ya hapo tutaweka maji mpaka level ya pipa juu kabisa. Tutachanganya mchanganyiko wetu vizuri, utakaa ndani ya siku 10. Baada ya siku 10 mbolea ikaiva kabisa, imeshaoza vizuri ile mbolea. Tunachuja mchujo wetu, tutapata lita 170 katika pipa la lita 200. Tukipata lita 170 itakuwa tayari kwenda kupiga shambani ikiwa katika fomu ya kimiminika. Na kwenda kupulizia shambani tunaweka lita 2 ya mbolea hai katika matabi ya lita 16 au matabi ya lita 20. Tutaweka maji lita 5 katika matabi, tutaweka mbolea lita 2, tutachanganya vizuri. Tukimaliza tutaweka lita 9 za maji timie 16. Tutachanganya vizuri, itakuwa tayari kupiga shambani kwa wale wakulima organic. Lakini kwa wakulima conventional vile vile, hii mbolea yetu tunaweza tukachanganya na sumu. Kwa tutapima maji lita 5, tutapima mbolea lita 2, tutachanganya na sumu katika mchanganyiko wetu, tutachanganya vizuri. Baadaye tutaongeza maji lita 9, tutachanganya vizuri, tutakwenda kupiga shambani. Na mnyunyizo wa kwanza mpaka mnyunyizo wa pili unatengana baada ya siku 21. Kwa ukipuliza kama leo utakaa ndani ya siku 21 utapuliza mnyunyizo wa pili. Utakaa ndani ya siku 21 utapuliza mnyunyizo wa tatu mpaka mnyunyizo wa 5. Hii mbolea yetu kwa ekari moja, kama ekari moja tunapiga migongo mitatu. Tunaposema migongo mitatu ni matabi 3. Kwa hiyo kama ni matabi 3, katika kila matabi moja tunaweka lita 2 ya mbolea hai. Ina maana kwa ekari moja tunahitaji lita 6 ya mbolea hai. Hizi malighafi zetu tunazipata bure kama kinyesi cha ng'ombe kibichi, chenga za mkaa pamoja na majivu. Hivi vyote tunapata bure kutoka kwa wakulima wetu, kwa sababu wanaona kuna tija katika uzalishaji huu na katika hii mbolea hai, na ndio maana wakulima wameamka kuleta bure kutoka majumbani kwao. Kwa hiyo hakuna gharama yoyote.
Na hizi malighafi zingine kama dapu, chokaa, serikali yetu ya Mama Samia kupitia bodi ya pamba inatoa bure. Kwa hiyo hii mbolea tunaigawa bure kwa wakulima. Tulitengeneza mapipa 42 katika msimu uliopita, na katika mapipa 42 tulisambaza kwa wakulima karibia 300. Walipiga mbolea hii, matokeo yake yalikuwa chanya kabisa, ambayo vilionekana kuwa na vitumba kuanzia 60 mpaka 100 mimea ambayo imepuliziwa hii mbolea hai. Lakini kwa mimea ambayo ikupuliziwa mbolea hai tuliona vitumba 15 mpaka 20, ikiwa vingi sana ni 25. Tunaona tofauti wake kasi kutoka 25 vitumba mpaka vitumba vingapi? 60 mpaka 100. Na mbolea hii katika ekari moja mkulima amevuna kuanzia kilo 900, 1000 mpaka 1200. Ambao tumezoea kabla mbolea hai kuja watu walikuwa wanavuna kwa ekari moja wanavuna kilo ngapi? Kilo 200, 250, akaenda sana 300. Kwa tunaona tija jinsi ilivyoongezeka katika zao letu la pamba. Uzalishaji ulivyoongezeka kutoka kilo 250 mpaka kilo 1000 ambao ni tani moja. Kwa tumeona umuhimu mkubwa sana wa hii mbolea, na ndio maana sasa hivi serikali yetu kupitia bodi ya pamba imeamua kutuletea mbolea mwanzoni wa msimu wa pamba ambao sasa hivi watu wengi ndio wameanza kuotesha. Tunaenda kupuliza mipulizo mitano ya mbolea hii yetu ambayo tumeona tumeshaitengeneza tayari, iko tayari, tunasubiri ndani ya siku 10 tuichuje, ambapo tutapata lita 170 kwa ajili ya kupulizia katika mimea yetu ya pamba.